Ukijaribu kuangalia katika idadi yetu ya watu, utaona kwamba taifa letu ni la vijana sana. Watoto chini ya miaka 15 ni zaidi ya asilimia 45. Na waliokuwa na miaka 20 ni asilimia 54. Kwa hiyo unakuta katika taifa letu vijana miaka 20, chini ya miaka 20 ni zaidi ya nusu ya taifa letu. Tumekwenda na sera ya elimu bure. Nyinyi wenyewe mmeona changamoto ambayo imetukabili. Sisi mkoa wa Dar es Salaam, natolea mfano mkoa wa Dar es Salaam ambao sisi katika halmashauri zetu si maskini sana kuliko hizo halmashauri nyingine. Tumekuwa tunajenga madarasa kila mwaka. Lakini tumeona hii shule ya Maji Matitu ilikuwa katika jimbo langu. Uandikishaji tu mwaka huu watoto zaidi ya 3,000. 3,000. Kwa mwendo huu, hata kama tutajenga madarasa, hata kama tutahakikisha kwamba madawati yote yapo, kila mwaka bado madarasa yatakuwa hayatoshi. Kwa hiyo kwa sababu watoto wanazaliwa wengi sana. Kila mwaka Tanzania tunaongeza watu wapatao milioni moja. Milioni moja kila mwaka. Hii inaathiri sana huduma za jamii. Jambo jingine ambalo na mimi ndugu waandishi wa habari ambalo nilikuwa nataka niwaeleze, ambalo lingine tunayasikia tunayasema kila siku. Mmeona kwamba tuna migogoro mikubwa sana kati ya wakulima na wafugaji. Nadhani na nyinyi vyombo vyenu vya habari vimekuwa vinaripoti sana. Lakini hakuna hata mmoja wetu ambaye tunajaribu kulinki hili pamoja na ongezeko la idadi ya watu. Tanzania yetu ni ile ile. Haiongezeki mipaka, haiongezeki maeneo. Idadi ya mifugo imeongezeka, idadi ya watu imeongezeka. Ni lazima tutafika mahali misuguano hii itatokea. Madhara ya haya ongezeko la idadi ya watu ni ya sasa hivi. Changamoto ambayo tunayo ni kwanza, moja, hata katika bunge letu, na juzi hapa tulikuwa tuna unawasilishaji wa mpango wa maendeleo. Sikusikia neno lolote katika uwasilishaji ambao uligusa idadi ya watu. Hakuna. Hakuna. Tumeongelea mapato, kusanyo mapato, tumeongelea Tanzania ya viwanda, tumeongelea mambo mengi tu ya kubana matumizi, lakini hatukuongelea idadi ya watu. Kwa sababu hata huu uchumi ambao tunataka tuukuze kwenda kuwa nchi ya uchumi wa kati mwaka 2025, tusipomanage vizuri ongezeko sisi la watu tutakuwa na changamoto.